Kuwa application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni.
Kwa baba yangu Mheshimiwa Selasini ambaye namheshimu sana, nahisi kwenye ule msemo kwamba anasema mfamaji aishi kutapatapa. Sasa anasema ameondolewa kwenye grupu la WhatsApp, aliondoka mwenyewe. Aliondoka mwenyewe kwa sababu alikuwa anajua kesho yake anatangaza kuhama chama. Sasa tuliamini kwa mtu kama yeye aliyekuwepo kwenye mageuzi siku nyingi, amekuja Chadema, Chadema imempa fursa, amekuwa mbunge wa miaka 10. Ukitaka kuondoka kwa chama ambacho kuna opportunity kimekupa, at least unakuwa una star. Mimi nilikuwa CCM, lakini nilitoka nikatambua walichonifanyia, na nilipo huku natambua wanachonifanyia zaidi. Huo ndio uungwana na huo ndio uongozi. Na huo ndio uongozi wa kisiasa uliokomaa. Sasa leo anataka kuleta sababu, wewe nimeondolewa, mara nimenyimwa kuchangia. Mimi nimemfuata kwenye kiti chake kwa sababu namheshimu. Unataka kuchangia. Sasa hizi vurugu zote zilizoanza ni kwa ajili ya kushindwa kaskazini. Mbona chaguzi za ndani ya chama? Sasa Mbowe atakuwa anaenda kusimamia chaguzi kila sehemu. Wewe uligombea na mwenzio aligombea, jua kuna kushinda na kushindwa. Ndio maana leo Heche yupo na anaendelea na kazi za chama kama kawaida na mambo yanaenda. Ndo mambo yalivyo. Sasa yani wewe ni nani wewe? Yani wewe ni nani? Chama hiki kina watu wengi na mimi nakwambia naondoka mmoja wanaingia maelfu na maelfu. Huo ndio ukweli. Ameondoka yeye, hawajaondoka wananchi wa jimbo la Rombo. Na bado tunaendelea na mapambano. Ndio maana tunaona tuko kimya, tushughuliki na mtu yeyote kwa sababu tunajua sisi ndio tegemeo la Watanzania wala sio chama kingine.
Subscribe Mwananchi Digital.